Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako ya DMENDTV tuweze kufahamu mambo ambayo wasichana hufanya pale wanapokuwa na wivu. Kuna baadhi ya tabia ama ishara ambazo utaweza kumuona nazo basi mpenzi wako na utaweza kubaini ya kwamba ana wivu dhidi yako. Na siku zote kama ilivyozoeleka, basi wivu ni kitu ambacho kati ya wapendanao basi kitakuwepo. Hivyo kama mwanamke wako ana wivu, kuna baadhi ya vitu atakuonyeshea ukiwa naye katika mambo tofauti tofauti. Jambo la kwanza, anakubadilishia mudi unapoongea na msichana mwingine. Pale atakapokuona basi umechukua muda mrefu kuweza kuongea na msichana mwingine, atakuwa na wasiwasi sana na kuhisi labda kuna kitu cha tofauti ambacho kinakuwa kinaendelea. Sasa kulingana na wivu ni kwamba anaweza akasogea maeneo hayo au akaja karibu kabisa na kaanza kufanya vituko ambavyo basi vitakufanya ubadilishe mudi ambayo uko nayo. Lengo ni kwamba akuondoe au akatishe mawasiliano hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, au uweze kuyamaliza kwa haraka kisha uweze kumrudia yeye, muendelee na mambo kama kawaida. Hivyo anaweza akafanya hivyo, lengo ni kwamba hakikishe basi anateka umakini wako kwake na wala si kwa mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa katika maongezi akaja kukatisha mawasiliano hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, na hii ni kwa sababu anakuwa na wivu. Hivyo kama utaweza kumjua, basi itakuwa rahisi kuweza kumalizia maongezi hayo haraka haraka, basi kisha umrudie muendelee na mambo yenu. Lakini pia kukudanganya, kuna wakati anaweza akakudanganya kitu ambacho kitakufanya basi ujisikie hali fulani hivi ya kumuonyeshea wivu na yeye. Kwa hiyo anaweza akakuonyesha mazingira fulani hivi kama yuko bize labda na simu, au akajiwekea mazingira fulani hivi ya ubize ambao utakufanya wewe ushtuke ya kwamba huenda yuko na mtu mwingine, kitu ambacho basi kinakuwa si cha kweli, bali anataka kuangalia, je, utachukua hatua gani ukimwona katika hali hiyo. Anapima, je, na wewe unajisikia wivu kama ambao anajisikia yeye. Kwa hiyo akikuta basi umeweza kureact, hapo ndipo atajiaminisha kwamba basi kweli unampenda na hautaki kabisa aweze kuwa na mahusiano mengine zaidi ya mlionaye. Dalili nyingine ni kwamba atakupangia marafiki wa kuwa nao. Anaweza akakwambia kabisa fulani na fulani sitaki wakuzoee, ama fulani na fulani basi sitaki kuwaona ukiongea nao, na hasa marafiki yao basi wakiwa ni wa kike. Kwa hiyo atakupa limit ya kuwa na marafiki fulani, ama yeye mwenyewe ndiye atakuchagulia marafiki wa kuwa nao, kitu ambacho basi kinadhihirisha kwamba ana wivu ambao umekithiri. Kwa hiyo akiona hata kama unaongea na marafiki zako au wa kike, yeye atahisi ya kwamba basi kuna kitu cha tofauti kinakuwa kinaendelea. Hivyo atakupangia marafiki wa kuwa nao na atakuwa akifuatilia kwa ukaribu zaidi jinsi ambavyo unakaakaa labda na hao marafiki wa kike. Akiona basi labda aidha wanakushikashika ama wanajaribu kuwa karibu sana na wewe, lazima atakwambia. Lakini hatua ya kwanza ni kwamba atajisikia vibaya sana. Kisha mwisho wa siku akipata nafasi basi ya kuongea na wewe, atakwambia kwamba rafiki fulani na fulani sitaki uwe nao. Yaani atakwambia kwamba ikiwezekana usiwe nao kwa ukaribu kama jinsi ambavyo uko nao. Kwa hiyo hii yote ni kukuonyeshea kwamba bado anakuwa na wivu. Lakini pia anaweza akaamka labda kama ni mnalala naye sehemu moja, anaweza akaamka hiyo asubuhi wala asikusemeshe chochote, au wakati wa kulala basi akalala wala asikusemeshe chochote. Lengo ni kwamba anakuwa anahitaji umbembeleze ndipo aweze kukusemesha. Anataka aangalie, je, ni mtu ambaye unakea, ni mtu ambaye unajali. Na hii yote ni kwa sababu ya mazingira hayo ya wivu. Anaamini ya kwamba utakapomwonyeshea hivyo ni kwamba basi unampenda kiukweli. Kwa hiyo anaweza akawa amekaa kimya, wewe unaongea basi asikusemeshe ama asikujibu chochote. Lengo ni kwamba utakapombembeleza basi na kuweza kumwongelesha ndipo akujibu. Hii yote ni kwa sababu ya wivu ambao anakuwa nao. Anataka apime, je, unampenda kweli au labda uko na wengine? Je, unamjali?
Lakini pia anaweza akawa anataja wanaume tofauti tofauti mbele yako, na hii lengo lake ni kukupima basi kama una wivu na yeye au kama unampenda kweli. Kwa hiyo atakachokuwa na kupima ni kwamba anavyowataja wale wanaume anakuwa anakuangalia, je, una react vipi ama unachukulia swala hilo vipi. Anaweza hata akakutajia labda kama alishaikuwa na mahusiano huko nyuma, akaweza kuwataja wale wote ambao alikushapita nao, na hii ni lengo ya kwamba anaangalia, je, utachukulieje, je, utamuonyeshea na wewe wivu ambao na yeye anao. Kwa hiyo akiona labda una react, unajaribu kumzuia asiendelee kufanya hivyo, au unamuonya kwamba asije akarudia tena kufanya hivyo, hapa unakuwa unampa imani kubwa sana na kumwonyeshea kwamba kweli unampenda. Na hii yote ni kwa sababu ya wivu ambao unakuwa upo ndani yake. Na mapenzi siku zote yanatawaliwa na wivu, hata kama hautakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini unakuwepo. Lakini pia unaweza ukawa uko naye sehemu, mnaangalia labda hata kitu fulani hivi au mnaongea jambo fulani. Jambo hilo linaweza lisiwe la kuchekesha sana, lakini yeye akaweza kucheka kwa sauti mno. Lengo ni kwamba anataka basi aweze kuteka umakini wako kwake. Kwa hiyo kuna cheko fulani hivi ambayo anaweza akaicheka ambayo ikakufanya wewe ukashtuka na kumgeukia. Lengo lake sio kwamba amefurahishwa sana na hicho kitu, bali anacheka hivyo ili umwangalie ama umgeukie yeye na uweze kuendelea na maongezi naye, kama labda ulikuwa bize na jambo fulani ambalo na yeye ukamhusisha, lakini jambo hilo huenda yeye kama yeye halikumfurahisha sana. Kwa hiyo anaweza akajichekesha. Lengo ni kwamba akutoi kule ulikoweka umakini wako, basi umgeukie yeye. Lakini pia ukiwa unaangalia labda tuseme picha za mtandaoni au unapita katika profaili ya mtu hata mashuhuri lakini ni mwanamke, atakachokifanya, atakachokuwa anaongea dhidi ya huyo mwanamke, atakuwa anatoa zile comment ambazo ni negative, ama wanasema comment hasi, yani zile comment ambazo wala hazionyeshi kwamba na yeye ana appreciate ama anamkubali huyo mtu. Kwa hiyo kwa sababu ya wivu na anaamini ya kwamba asije akapunguza kiwango cha upendo kwako, hivyo atakachokuwa anakifanya wakati unaendelea kuangalia hizo picha, labda uko naye umetulia, anaweza akawa anatoa maoni mabaya tu kuwahusu hao mastaa wa kike ambao unakuwa ukiwaangalia, au labda picha fulani ambazo zinahusisha sana wanawake. Kwa hiyo anaweza akawa anatoa comment mbaya kuhusu hizo picha. Lengo ni kwamba kukufanya na wewe usiweze kuingiwa na tamaa ama kusifia mbele yake ya kwamba fulani ni mrembo ama fulani ni mzuri, kwa sababu anataka kusikia maneno hayo akiambiwa yeye mwenyewe na wala si mwingine. Kwa hiyo hii yote ni kukuonyeshea wivu. Kwa hiyo usishangae sana anapokuwa akitoa maoni mabaya pindi ambapo mnakagua naye labda picha mtandaoni au mnaangalia picha za watu mashuhuri mbalimbali, hasa wale wa kike. Lakini pia wakati mwingine unapokuwa ukichati na ukawa umeweka umakini wako katika masuala mazima ya kuchati, anaweza akawa kwa pembeni anachungulia kwenye simu yako, je, unachati na nani? Au hata wakati mwingine hata kama simu umeiacha, basi anaweza akawa anaichungulia, na hii ni kuangalia kwamba je, una mtu mwingine ambaye labda uko naye katika mahusiano. Kwa hiyo anakuwa kama detective, kwa hiyo anakuwa anaangalia simu yako mara kwa mara, ukiingia ujumbe anakagua, simu ikipigwa anakuwa makini kweli kweli kuangalia ni nani amepiga. Hii yote ni kwa sababu ya wivu. Anakuwa na imani ya kwamba basi akiwa na wewe haina ulazima wa kuwa na mwingine. Kwa hiyo atahitaji kuwa na uhuru wa kujua kila kinachoendelea kukuhusu, hata katika ishu nzima ya mawasiliano. Unaweza hata ukawa unaongea na rafiki yako, lakini yeye kwa mawazo yake haraka haraka na kama ana wasiwasi, basi atahisi labda unaongea na mtu mwingine. Hii yote ni kwa sababu ya wivu ambao unakuwa ndani yake. Muda mwingine basi unaweza ukawa umeamka ile asubuhi, una lengo labda ya kusema uende sehemu, lakini hiyo sehemu basi kwa mantiki nyingine haina umuhimu sana kuienda, lakini unaenda labda kwenda kuongea na washikaji au kwenda kufanya jambo fulani, lakini hilo jambo hata kama ukiahirisha basi haliwezi kuharibu chochote. Kwa hiyo anaweza akakutime ya kwamba ameshajua kwamba unataka utoke na utamwacha peke yake, alafu bado yeye tena wivu unamsumbua na ana wasiwasi ya kwamba huko unakoenda unaweza ukaenda kukutana na mtu mwingine. Basi anachokifanya anaweza akafeki kuumwa. Lengo na kusudi lake kubwa ni kwamba apate muda wa kutosha na wewe, kwa sababu anaamini ya kwamba kama unampenda hautomwacha awe katika hali ile ya kuumwa akiwa peke yake. Kwa hiyo lazima na wewe utakuwepo karibu naye ukiendelea kumbembeleza ama kumpa huduma fulani ambazo baadaye kabisa utakuja kugundua kwamba alikuwa anafanya faking ya kwamba anaumwa lakini haumwi. Hii yote ni kwa sababu ya wivu. Anataka kuwa karibu na wewe na wala hatamani kabisa uweze kutoka kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ana wasiwasi ya kwamba huko utakapoenda basi unaweza ukakutana na mwingine na usimkumbuke tena yeye. Lakini pia anaweza akakutengenezea mazingira ambayo yakakufanya basi ukawa una doubt ama una wasiwasi, ili akupime kama kweli unampenda. Anaweza akawa anatengeneza mahusiano fulani hivi, ingawa sio ya kimapenzi, lakini akawa yuko busy hata wakati mwingine kuongea na wanaume wengine. Wakati mwingine anaweza hata akawa na ule utani wa kuwaita labda mchumba, mume wangu. Hata kama uko hapo, lengo ni kwamba anataka angalie, je, ni kweli unampenda na ni jukumu gani ambalo ukisikia hivyo basi utaanza kulichukua. Hivyo kama unajielewa basi hautoanza kuchukua maamuzi, kwa sababu kuna wengine wana hasira za karibu, unaweza ukaanza kumpiga. Lakini inachotakiwa ni kwamba utulie kwanza, kisha umwangalie, kwa sababu kama anakupima utajua tu. Atakuwa akiongea hivyo anakuangalia na wewe, je, una mtazamo upi kwake au unamwangalia kwa namna ipi? Hii yote anajaribu kupima kama kweli unampenda na una wivu naye. Niseme asante sana, tukutane katika makala nyingine, na hii ni DMendTV.